Hivi ndivyo siku yangu inavyomalizika. Wanasema wazungu my daily routine, yani mambo ya kila siku yanayojiri katika maisha yangu. Niko hapa nasomesha, nafanya dawa kabisa. Wanasema twaganga njaa hapa, mishahara yetu twategemea hapa. Kwa hivyo natoka naingia kwenye kipando, huyo naelekea nyumbani. Kwa hivyo safari ya nyumbani imeanza na safari ya masomo imemalizika. Twasomesha, ndiyo kazi yetu, ndiyo tuliyosomea. Kusomesha ndiyo dawa kabisa, dawa ndiyo kusomesha kabisa, ndiyo tuliyosomea sisi. Namwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika haya na hatutoe roho zetu ilhali tuko na mambo haya na twayapenda haya. Nikifika nyumbani nichukue dadi wangu, mtoto wangu, kipenzi changu, naanza kutembea naye, namnusa hapa na pale, namsomea hiki na kile. Unajua kuna vitu ambavyo kwamba ukiwa na mtoto, yani kuwa naye anaturibika, anaburudika. Sikiliza, kama unaona mtoto ana kelele sana, soma maneno haya: ya habadha rihul walad mithlu lkhuzama fi lbalad ahakadha kullu waladin am lam yalid mithli ahad. Haya maneno unayakariri, ya habadha rihul walad, harufu nzuri ya mtoto, mithlu lkhuzama fi lbalad, ni kama lile ua zuri lenye harufu nzuri katika mji. Yani mtoto anukia vizuri bwana. Ahakadha kullu waladin, je, kila mtoto yuko hivi? Am lam yalid mithli ahad, au hajazaa mtu mwingine isipokuwa mimi? Basi yule mtoto unamturibisha na maneno haya kwenye sikio. Alafu lingine nikwambie kwenye siri, ukiona mtoto anakusumbua sana, ana kelele sana, hatulii, amenyonyeshwa lakini bado anatia kelele, ana fujo, mchukue, kaa naye kituo au toka nje, msomee zile almuawadhat, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, qul huwallahu mara tatu, alafu ayatul kursi msomee tu, alafu mpulizie, msomee kwenye sikio, alafu puliza, umfutefute kama kwamba mpaka mafuta, alafu yule mtoto atajiwa na usingizi ghafla, atalala yule mtoto. Akilala atakupumzisha wewe, atampumzisha na mama watoto kama anataka kupika chakula au kama ni usiku anataka kwenda kulala, basi yule mtoto atakuwa hasumbui tena. Hebu haya ndiyo maisha yangu. Napenda watoto, watoto ni rehma. Je, wewe waishi vipi? Nawe ni kama hivi? Kama hujapata mtoto, Mwenyezi Mungu atakupa mtoto insha Allah. Salamu alaikum.